Yes, mchezo umemalizika, mchezo wa kuwania kufuzu fainali za CHAN kati ya timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Uganda, na mchezo umemalizika kwa timu ya taifa ya Tanzania kufungwa goli 1-0. Nipo na mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania. E bana, huyu jamaa anafahamika kama Mayele namba 2. Inakuwaje?
Kama kawa.
Freshi.
Poa kabisa.
Poa kabisa, timu ya taifa imefungwa poa kabisa kweli.
Sasa na vitu fanyaje ndugu yangu? Kwa sababu ndugu zangu wameshindwa kukaza. Kipindi cha kwanza wamekaza vizuri na cha pili ni bora wangetoka bila bila. Lakini ndio matokeo yamebadilika dakika za mwishoni.
Wewe jina lako kabisa unaitwa nani?
Mimi naitwa Isa Mohamed.
Na hii title ya kwanza kwamba umefanana na Mayele ilianzia kabla ya Mayele hajaja Bongo au baada ya yeye kuja?
Baada ya kuja hapa Bongo, ndio watu wakaanza kunifananisha Mayele Mayele, kwa hiyo kaenda hivyo.
Na wewe ni shabiki wa Yanga kweli au ni shabiki wa timu nyingine?
Shabiki wa Yanga mimi. Sisi wote familia yetu, baba mama Yanga.
Na mpaka sasa hivi kwanza unatokea wapi?
Tabora.
Na hapa da una muda gani?
Na muda kidogo kama labda yani kima cha chini mwaka. Japokuwa waga situliagi sana. Tabora da, Tabora da.
Na mara baada ya wewe kuanza kukufananisha na Mayele Mayele, ni kitu gani ambacho umefaidika nacho mpaka sasa hivi?
Kwanza nimefaidika kwanza mtu ambaye nilikuwa nafananishwa naye, nilipata bahati ya kuonana naye. Tukashikana mikono, tukaongea, tukakumbatiana, ndio mambo muhimu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni hicho, na sio tu hivyo, kuna mengi alonieleza ndugu yangu kwa hichi nilichokifanya sio kibaya, ni yeye yuko Arusha, mimi namwakilisha. Kwa hiyo kaniambia kwamba tuko pamoja na tutaendelea kusaidizana.
Ndio maneno ambayo mlizungumza naye.
Chimbo papaso.
Ila wewe ulimwambia nini sasa? Yeye alikuambia kwamba mpo pamoja, wewe ulimwambia nini?
Nimwambia fresh sana. Na kaniambia kuna mechi ya
Yaani ile siku ya kwanza kabisa kuanza kukutana naye, wewe ndio ulianza kuzungumza naye bila shaka, ulimwambia nini?
Yani kwanza kabisa nilipokutana na yule bwana kwa sababu ilikuwa ni airport. Nikamuona paka pale aliponiona kwa sababu kumbe alikuwa ananifuatilia huko Arusha. Kwa hiyo tukawa tumejuana mapacha, tukakumbatiana. Baada ya pale mimi nikamshukuru sana kwa kazi nzuri aliyofanya, maana alikuwa kashashinda magoli mawili kule. Nikafurahi sana, nikampa pongezi zake na yeye pia akafurahi. Ikawa iko hivyo. Kwa hiyo maongezi yalivyozidi sana hakutaka waandishi wa habari wajue. Kwa hiyo tukatoka pembeni kidogo.
Okay, sasa leo nimekupata mimi na wewe kwamba hakutaka waandishi wa habari wajue. Ni kitu gani kingine ambacho mlizungumza labda ukiachana mbali masuala ya michezo na nini?
Yani sasa hapo nitakuwa tena nimevunja masharti ya blaza. Maana kaniambia kwamba hataki waandishi wa habari wajue. Sasa hizi hapa si nyinyi ndio waandishi wa habari. Sasa si nitaharibu tena. Kaka, nataka uniharibie ugali.
Kwa hiyo itakuwa ni mambo mazuri ambayo mlizungumza naye, si ndivyo?
Mazuri sana yani.
Okay, tuzungumzie kwenye mchezo wa leo wa CHAN Tanzania dhidi ya Uganda ambapo Tanzania wamefungwa goli 1-0. Wewe ukiwa kama Mtanzania umejisikiaje kwa hili?
Hii imeniuma sana kwa sababu kipindi cha kwanza wamecheza vizuri, wamekaza. Kipindi cha pili wenyewe wameenda vizuri, dakika za mwishoni kabisa wanalegea, tunafungwa. Lakini ndio mchezo, siwezi kuongea sana kwa sababu nikiangalia kikosi Uganda wako vizuri, Tanzania wako vizuri. Kwa hiyo pale yani itilafu imetokea ndogo sana, matokeo yamebadilika.
Mwingine akasema mara baada ya wewe kuwa unafananishwa na Mayele, sasa hivi DM kwenye Instagram huko zinaingia sana, ni za watoto wazuri.
Hiyo kawaida sana. Kawaida sana, nishazoea.
Kwa hiyo kwa kupitia Mayele sasa hivi maisha ni kitonga.
Bado sana, bado sana, lakini yamenipa umaarufu kwa upande wa watoto wazuri, kawaida. Kwa hiyo yani nashukuru sana kwa sababu sikutegemea mimi kama dunia inaweza kanijua.
Sasa hivi upandi tena daladala, sasa hivi una request, una gari yako kabisa nini?
Hapana, mbona mapema sana brother. Mungu ataweka wepesi tu. Gari sina, yani maisha bado sina. Lakini sichoki kutetema, taendelea kutetema.
Unatetemaje?
Nataka wewe unapotetema brother. Si vile vile kama Mayele.
Twende sasa, mimi sijui. Hatari sana. Wadau wanasema sasa hivi eti bana, na wewe unataka utafute meneja, yani kwamba sasa hizi utaki simu tena zisije kwako moja kwa moja, zianzie kwa meneja huko alafu ndo akuconnect na yeye.
Inakuwa ndo vizuri sana, maana nasumbuliwa sana. Nasumbuliwa sana.
Simu zinaita sana.
Sana.
Kwa siku zinaweza kaingia simu ngapi?
Yaani kwa siku simu 40 mpaka 50, Mwanza, Tabora nyumbani penyewe kule watu hawaamini amini kama ni mimi kweli. Watu wanataka wasikie hata sauti yangu Arusha, hapa hapa da. Yaani ni changamoto, lakini nafurahi.
Nimeona ilipelekea mpaka kwenda kufanya interview na kituo kimoja kikubwa sana cha redio. Mlikuwa mkizungumza nini kule?
Yani sio kimoja, vituo vingi sana ni ambayo nimeenda kufanya interview.
Sasa hivi simu zinaita mno.
Simu zinaita sana. Lakini yani ni kwamba Mayele kafanya kitu kikubwa sana. Yani jinsi nilivyo tu hapa saizi mimi naheshimika. Mimi naheshimika saizi. Najiona mtu mkubwa.
Okay. Zungumza neno moja sasa la mwisho. Unamwambia nini Fiston Kalala Mayele?
Aha, blaza wangu saizi yule. Blaza ni vile vile mdogo wako, bado nipo napambana, naendelea kutetema. Yeah. Kama tulivyokuwa tumeongea blaza, wewe wasikubadilishe watu, msimamo wako ni ule ule. Tufanye vitu vizuri, tufanye vitu vikubwa, lakini mimi ndo Mayele wa Tanzania. Yani hata kama ukienda nafanana sana na mimi blaza. Hizi hapo hizo.
Simu mnazungumza naye? Namba yake unayo?
Hapana, kwa siku ile, kwa sababu kweli, kwa sababu kwanza nilikuwa na kimuhemuhe. Yaani nilikuwa na uoga uoga. Kwa hiyo siku wewe mtu mkubwa blaza.
Kitete cha kufa mtu.
Wewe mtu mkubwa.
Mara baada ya hapo ikawaje? Sasa uliweza kujaribu kutafuta mawasiliano naye?
Kitu ambacho nilichokifanya mimi ni mambo ya DM tu. Watu tunaongea naye DM.
Bana umetisha. Shukrani.
Haina noma.